Yes, Mkenya wa kawaida pahali fulani anashindwa mbona Uhuru Muigai Kenyatta hakuleta Frederick Matiang'i katika hii serikali ya William Samoei Ruto. Kuna mambo matatu ambayo nataka kuzungumzia. La kwamba Matiang'i anaweza kuwa alikataa mwito wa kuwa waziri katika utawala wa William Samoei Ruto. Jambo la pili, William Samoei Ruto anaweza kuwa ya kwamba alikataa kabisa jina Matiang'i kuwa katika kabineti lake. Na jambo la mwisho ni ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta hakumhusisha katika ile cabinet ambayo alikuwa anominate ama aletee William Samoei Ruto. Kabla sijaweza kuendelea na mambo kama haya ya kisiasa, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please na kuomba uweze subscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Jambo la kwanza, Matiang'i ama Frederick Matiang'i, waziri ambaye alikuwa wa Interior wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, anaweza kuwa alikataa uongozi ama kuingia katika serikali ya William Samoei Ruto sababu miezi miwili ambayo imeweza kuisha, tumesikia kampuni ambayo ni ya kigeni iko tayari kumsponsor haswa kufanya utafiti ya kwamba kana kwamba anaweza kuwa rais nchini Kenya. So anaweza kuwa na ile tamaa kubwa zaidi kuliko kuwa waziri nchini Kenya. Usiweze kusahau alikuwa na hiyo docket ya Interior ambayo ilikuwa mzuri sana ama yenye nguvu sana ukilinganisha na zile zingine nchini Kenya. So mimi siwezi amini ya kwamba angekuja kuwe CS wa sport na alikuwa wa Interior, mtu ambaye alikuwa wa nguvu aanze kukaliwa tena pale. Inaweza kuwa ya kwamba ameinua baa zake kidogo, kwa hivi sasa anataka kung'ang'ana kuwa 2027 akuwe rais wa Kenya. Watu pia wamezungumuza, amesikia kila mara watu wakimwendorse, amesikia kwamba kila wakati watu wanasema ashikane na kina Natembeya, akina Wamalwa, akina Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua wa form government ambayo inaweza kuwa William Samoei Ruto. So kwa hivi sasa I'm very sure amesense ya kwamba kuna weakness kubwa sana kwa William Samoei Ruto. Ukiona William Samoei Ruto ameanza kukimbilia maadui zake kuweza kushikana na kuweza kufanya kazi pamoja, na samahani nimetumia jina adui au si adui, wale ambao walikuwa wamtoe, wale ambao walimnyang'anya ndege, security na pesa wakati ule akiwa naibu wa rais, na mmoja ni huo Matiang'i, na ameweza kushikana na huyo mdosi wa Matiang'i Uhuru Muigai Kenyatta kuform government ambayo itamsecure 2027. Yeah? So I'm very sure Matiang'i hapo amesense, amekataa hiyo docket, na very majuzi kuna picha zimeonekana za Matiang'i akiwa katika town fulani kule Kitui. Ilikuwa tu ni stopover venye inaonekana, kuna wamama walikuwa pale na mama chungwa wanauzauza. Aliweza kuwasalimia kidogo na kuweza kupost na kuweza kuandika ya kwamba tukielekea 2027 tuko tutafanya kazi pamoja. So ujumbe ulitolewa ukiwa Kitui. Why Kitui? Kitui ni ngome la Kalonzo Musyoka. So ilikuwa ni mwelekeo ya kwamba mfumo wake unaenda kushikana na Kalonzo Musyoka waweze kufanya kazi pamoja, na usiweze kusahau, anajua tu hata siku mbili hazijaweza kuisha, Rigathi Gachagua ameshaamua kufanya kazi na Kalonzo Musyoka. So inaweza kuwa ni formation ya big three of which inaweza kuwa mzuri sana ama ya nguvu yenye inaweza bishana na ile ya Kalonzo, ya Uhuru Muigai Kenyatta, Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. So these three versus these three inaweza pelekana. So tunaweza rudi tu mfumo kama ule wa USA, wanatoa hawa wanaweka hawa kwa sababu hawataki wale, si ati kwa sababu hawa ni wazuri sana. Trump akitolewa wakati ule na Joe Biden alikuwa ametolewa kwa sababu haitajiki kabisa, na ndiposa unaona hata zile state zao zinaitwa swing state, yaani wao uanga wanaenda na upepo wanaweza amua hata next time hawatataka kumrudisha tena, ako na chance tena ya kurudi tena, lakini wanaweza mtoa anytime. Wana swing, kama watafanyiwa kitu venye wanataka wanaweza toka na waende sehemu nyingine. So inaweza kuwa ni hiyo mfumo ya kwamba Wakenya watakataa Uhuru Muigai Kenyatta, Raila na Ruto, waende sasa Matiang'i, Gachagua na Kalonzo. Inaweza kuwa kitu kama hiyo. So I'm very sure hiyo ni point number one. Matiang'i amekataa kuingia katika hii serikali akijua kwamba kuna chance kubwa sana 2027 Wao wakiwa watatu ama pia yeye akiongoza, you never know ile deal ambao wataiekelea kwa meza, wajue ni nani watapick kuwa rais. You never know because kitu ya kwanza pesa pia itaongea apart from ile popularity. So kwa hao watatu popularity naona Gachagua kwa mbele, ile kumakinika katika kisiasa naona Kalonzo anaweza kuwa mzuri sana. Matiang'i, you never know hiyo kampuni anakuja nayo kama inaweza kuja na pesa, you never know wana fund kwa njia gani, wana fund pesa, you never know. So jambo la lingine ni hilo la Ruto anaweza kuwa alikataa huyu jamaa kuingia katika serikali yake, inaweza kuwa reason kubwa sana. Matiang'i alitumika. Unajua hata mdosi akisema kitu fulani, fuata huyo, venye utafanya hiyo ndio itadepend kama uko na utu kidogo ama una utu kidogo. Matiang'i alikalia Ruto, Ruto akiwa vice president. Tuliona pahali ambapo hata kulakiwa kwa Uhuru Muigai Kenyatta kama rais, Matiang'i ndiye alikuwa mbele, Ruto huko, na ikafika pahali hata akafungiwa, milango zilikuwa zinafungwa, Ruto hayuko. Ruto alinyang'anywa security, Ruto alinyang'anywa ndege zake, alinyang'anywa ile WhatsApp group, hawangeingia, alifungiwa nje. So hakuwa anajua venye Kenya kunaenda. That's why alijienjoy, alijivinjari. Bahati mzuri ako na pesa kama kawaida, na akapata watu ambao waliweza kulia na wao ambao ni mama boga, watu wa bodaboda, wale watu wa chini, mahustlers, hao ndio waliweza kuingiza huyu jamaa, waliweza kulia na yeye. Na usiweze kusahau Rigathi Gachagua wanamuignore, lakini huyo jamaa mi naweza sema ni mashini ya kufanya campaign. So wameilost, sijui venye kutaenda. So point ya mwisho ni hiyo ya kwamba Uhuru anaweza kuwa hakurecommend Matiang'i, lakini kama hakumrecommend ni kwa nini? Hiyo ndio swali ile kubwa. Kuna uwezekano ya kwamba ni Uhuru hakuweza kurecommend huyu jamaa, so inaweza kuwa bado ni plan ya kwamba 2027 Uhuru Muigai Kenyatta ako hapo tu come we stay, kama venye Junet alisema come we stay mpaka 27, lakini kikiumana Uhuru Muigai Kenyatta kama sponsor kama kawaida anaweza sponsor Matiang'i, Matiang'i kuweza kuendelea na mfumo mwingine ambaye anaweza pendwa kidogo. All in all, mlima imeenda ikiendanga, wapende wasipende. Wacha tuangalie jinsi ambavyo mambo itakuwa, sijui venye watareconcile hapo, reconciliation imeshaenda. Kuna video ambayo nataka kuweka next, jinsi ambavyo William Samoei Ruto anajaribu kwa njia yoyote kupata zile kura za 2027. Stay tuned, nikiweka hiyo video ingine next. Mbarikiwe sana, mkuwe na wakati mzuri. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please naomba uweze kusubscribe, like and share, hautalipishwa na inanisaidia kunipatia motisha za kuweka video zingine kama hizi za kisiasa, na utakuwa wa kwanza kabisa kupop in. I wish you all the best. God bless you so much. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.